Naam, bila shaka mtazamaji, hebu tuachane na hayo kidogo, tuelekee katika kaunti ya Turkana ambapo familia za walioangamia kwenye ajali ya barabara kati ya Lodwar na Kakuma zimeruhusiwa kutambua miili ya wapendwa wao katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali rufaa ya Lodwar katika kaunti hiyo ya Turkana. Watu 14 walithibitishwa kufariki huku wengine 12 wakijeruhiwa katika ajali hiyo ya lori mnamo Jumamosi. Ajali hiyo ilitokea baada ya dereva kushindwa kulidhibiti gari hilo wakati akikwepa kugonga ngamia na kutumbukia katika mtaro. Miongoni mwa walioangamia ni wanafamilia walikuwa wamesafiri hadi Lodwar kwa ajili ya usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Viongozi katika eneo hilo wameitaka serikali kusimamia sheria za trafiki zinazoruhusu magari ya watumishi wa umma pekee kutumika kubeba abiria.
Walikuwa hapa Lodwar, walikuwa na shughuli ya watoto wanafunzi wa shule. Sasa walikuwa wanarudi manyumbani huko Kaikor. Kwa bahati mbaya ajali basi ikapatikana kama tu kawaida.
Si hili jambo tu limetokea maeneo haya, bali liliweza tena kutokea siku nyingine, na hii imekuwa mazoea ya madereva, na ilhali gari hilo lilikuwa limejaza vifaa vingi sana.
Polisi wa trafiki wanafaa kuzingatia sheria ya barabara, kuhakikisha kwamba waabiri na magari ambayo inatumika ni yale imetimiza sheria zote za barabara.